Juu tuangalie namna ya kufanya operasio ili tukomboe nchi yetu, tutetee nchi yetu, tukomboe miji ambayo imesha kamatiwa na wandugu zetu au uhalifu M23. Na vraiment tumekubaliana nao na Mungu vraiment alishatuambia kama tusimame ili tugombanie nchi yetu. Kwa niaba ya General Landa Bango nimefanya vraiment kikao leo. Nimekubaliana na viongozi wote, nimewatoshea ordre ili tusimame twende tugombanie nchi yetu. Na nimetuma hii salamu yangu kwa Wakongomani wote. Wakongomani tunaomba watuunge mkono. Tunaomba Wakongomani watuunge mkono. Sababu kwanza hapa kwenye tungali hatuna viatu, hatuna chakula, hatuna
Gwarida la wazalendo kutoka kundi lake General Landa Bango ambaye anayepatikana Uvira jimboni Kivu ya Kusini katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yafanyika hii siku ya kwanza mjini Uvira, huku akiungana na maskari wake na kuwazungumzia kuhusu hali ya usalama ambayo inaendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuhusu uvamizi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia waasi wa M23. Landa Bango ametaja kuwa tayari wazalendo wake wamekuwa tayari ili kuweza kukabiliana na janga hilo, ili kuweza kuanzisha mapigano kati ya M23 ambayo imeonekana kuchukua vijiji mbalimbali hapa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Katika gwarida hilo ambalo aliweza kuzungumza, alitaja kuwa wanajeshi wake wako mstari wa mbele huko kwenye ligne de front ambako wanaendelea kukabiliana na wanamgambo wa M23, Twirwaneho, Android na wengine kadhalika. Huku alizungumza kuwa ambao wamebaki hapa Uvira sio muda sasa ambapo wanaweza kubaki wakizura mitaani, ni lazima kuweza kuungana pamoja ili kuhakikisha kuwa waasi wa M23 wameweza kutokomezwa, na wamesema kuwa tayari wamekubalika, na huku akiomba serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuweza kuunga mkono wazalendo ili kufanikisha mchakato wao ambao wameuanzisha. Television ya Muteba TV ilipata nafasi ya kuweza kutembelea kwenye gwarida hilo na kushuhudia kile ambacho walicho, na huku akisema kuwa ni lazima uweze kujipanga ili kuhakikisha kuwa wametekeleza majukumu ya raia, na huku akisema kuwa wazalendo wamejitolea kwenye mstari wa mbele ili kuhakikisha kuwa wanapigania nchi na uhuru wake, na huku wakitetea hata mali ya umma. Baadhi ya wazalendo ambao tulipata nafasi ya kuweza kuzungumza nao walisema kuwa wengi wao ni watoto ambao wameacha masomo kutokana na hali ya uvamizi wa Jamhuri ya Kidemokrasia kupitia M23, na hao wamejitolea moja kwa moja ili kuhakikisha kuwa wametetea udongo wao, na kuomba kufuatilia mwanzo kabisa hadi mwisho gwarida hilo ambalo lililofanyika mjini Uvira kwenye kata la Songo.
repo. Wangapi wanakubalia twende muvita? Wangapi? Kukinywa? Wangapi? Ha? Sisi wote tunakubali kwenda gombana? Tunakubali? Mungu alishatuambia tugombane. Mungu alishatupatia nguvu za kugombana sisi wazalendo. Na saa hizi nimewaita kufatana, hatutaita wenye wako zile mabrigadi zetu zote ziko kule juu. Niliona nyinyi ambao mko hapa Uvira niwaite, ijapokuwa mmoja wenu hawakupata bahati ya kufika. Mtawabebea habari tangu leo kusema ya kwamba generali amepewa ordre na Mungu kusema aende gombana. Si hivyo? Tangu leo twende tusimame, twende tugombane. Mnatufuata? Lakini tunasubiri ordre kwa kiongozi ambaye anahusika na mambo. Sababu kati ya operasio kuna kiongozi ambaye anapangaka operasio. Si hivyo? Hata kama na mimi niko general, niko na kiongozi ambaye anahusika na ile mambo. Pia operasio ni chakula.
Tuko nasubiri mama yetu tena naye atupangie. Muda si mrefu tuko nasimama. Si ni vile? Ndio. Tunasimama limoja, twende tutetee raia yetu. Twende tugomboe ndugu zetu. Twende tugomboe udongo wetu. Twende tugomboe mali yetu ambayo yenye iko ndani ya adui. Adui anakamata fasi za mingi ambazo leo na guvernema yetu haipati tena senti yao yenye walikuwa wakipata. Lakini Mungu ametuambia kama tusimame ili twende tugombanie nchi yetu. Si ni vile? Ndio. Na vile umejitolea ni sawa. Umoja ni nguvu. Twende tugombane. Si ni vile? Ndio. Mnajua jina langu?
Ndio. Ndio.
Nani?
Landa Bango.
Nani?
Landa Bango.
Nani?
Landa Bango.
Okay. Siko mtu wa kubalanda nyie, hapana. Tunalanda nani?
Adui.
Okay, twende sasa tumfuate. Si ni vile?
Ndio.
Twende kwa adui. Twende tumulande limoja kabisa. Tusibakilie tu mubarabara, hapana. Sawa?
Ndio.
Tunapatana?
Ndio.
Siku si nyingi, ni ordre ambayo tunasubiri tu kwa viongozi kutupatia ordre. Sawa? Hata kama mimi ni general, lakini wakati ya operation tuna viongozi ambao wakutupatia ordre moja tu na kusimama. Sawa?
Ndio.
Niko tayari kabisa. Nimesimama, nimepewa nguvu ili kusimama kutetea nchi. Niende nigombanie nchi yangu tangu saa hizi. Si ni vile?
Ndio.
Mnajua kwenye adui amekamata nchi yetu?
Ndio. Najua.
Mnajua?
Ndio.
Wamoja wanasema tu ni Kamanyola tu, hapana. Fasi za mingi adui amesha deborde ili ashukie Uvira, ili akamate Uvira. Lakini tuko wima. Si ni vile?
Ndio.
Wawili wakufe, watatu wasonge mbele, watakao baki wataijenga nchi. Njoo habari hiyo. Wawili wakufe, watatu wasonge mbele, watakao baki wataijenga nchi. Twende muvita, twende tugombane. Felix alituunga mkono sisi wazalendo, lakini sisi wazalendo tunabakilia tu malu yenge, lakini twende tugombane. Najua Mungu atatusaidia tu. Si Mungu ni wabasoda?
Ndio.
Si mnajua hivyo?
Ndio.
Hata tuachilia. Asante. Mengi zaidi ni wa viongozi ambao watatuambia. Najua hayo machache wataendelesha kesho juu ya kusubiri wenzetu ambao tumeita wenye wako kufroza bilimani huko, zile mabrigade zetu zote tunaita wa viongozi washuke hapa ili tuongee leo na kesho, tujue namna ya kusimama ili twende muvita. Mungu akisema harudi yake nyuma, hapana. Si ni vile?
Ndio.
Njoo habari hiyo. Naona wamoja wetu hawana viatu. Si ni vile?
Ndio.
Wamoja wetu hawana viatu, tuangalie namna hizi siku ngapi, tuangalie kama tunaweza pata msaada wa magodio wa mingi kabisa. Na kizani mliwakatalia wamoja wasifike hapa kwa parade juu hawana viatu, lakini mungewaacha tu, tutapata viatu vingi sana ili tuende kwa operation. Hatuwezi enda mu operation na viatu hapana. Napashwa mwiba ikiingia isikamate. Sawa?
Ndio.
Si ni vile?
Ndio.
Asante. Tout le monde est droit aligné. Ma. Garde, hein? Asante, portez, arme. À gauche, gauche. À gauche, gauche. À gauche, gauche. À gauche, gauche.
Kwa Uvira. Na kwa mie kajishi nashika bunduki. Unaniona kwanza nikingali mtoto wa kusoma kwa masomo. Donc juu hapa babwana Banyarwanda ndio wanatuma ke mie nashindwa enda kwa masomo. Papa mimi niko mtize primaire. Twani ninashinda malizia masomo babangu.
Lifale gisi nishajitolea nashika hii bunduki yangu, niko napenda niende kupika Barwande. Nibaoneshe kama ke mimi niko Mkongomani na nisha kwa puru.
Merci beaucoup.
Anayesimama hapa ni chief wa General Landa Bango Meshake Dar es Salaam Eloka National. Kama na mimi nasimama hapa, tuko sisi wote hapa wanajeshi, tunataka kugombana. Adui ameshika fasi zetu kule, tumetoka kumasomo juu ya kutetea nchi yetu. Na gisi sasa tumetoka kumasomo, sisi tunao tu neno moja, ni kupiga adui. Adui amekamata fasi zetu za mingi. Sisi hatutabakilia hapa Kanzele, tunaomba audience kwa viongozi, tupige Kamanyola, tupige Bukavu mpaka tuingie mu Rwanda. Sisi hatuko watu wa kuikala tu hapa. Asante.
Mwingine?
Na mimi pia ni elema kabisa Landa Bango. Kabisa tulisikia mubaya kusikia kama wale wa Rwanda wanaingia kutunyang'anya bulongo wetu. Kabisa Mungu alisema kwamba anayevuka mpaka mwenzake alaniwe. Nasi akiingia hapa lazima tumsambaratishe kabisa kabisa. Ni mie Cosma Kangeta.
Kwa mimi naitwa kwa jina la Wamigazi, naishi katika kilima ya huko Yulu Kataka bo, lakini nilijitolea kwa sababu adui aliinuka Mnyarwanda. Tunaita Mnyarwanda kwa sababu alitoka Rwanda anakuya tuangamiza, lakini tunahangaika sana na kuhangaika yetu na ikatukera kuroho, na hivi tunapenda kila yoyote mkongomani iko na tusikilize, akuye tusaidiane, tugomboe Bukavu, tugomboe Kamanyola, tugomboe Goma, kwa sababu wakaaji wanahangaika, wanateswa, wanabakwa, kila kitu, manake kulipa taxes zenye hazina hata. Na ndio maana tunajitolea tuone jinsi tutaokoa wandugu zetu iko kule, wasihangaike, wasiendelee na kunyanyasika. Ubakaji iko ya mingi, na ndio maana tuko hapa tunajitolea. Tunaomba FARDC itusaidie kila kitu, ijapokuwa tuko hapa, FARDC tupatie kila kitu, tupambane. Wakaji wanahangaika sana.
Ipate tubomoe Kamanyola, sio ndio kubomoa Kamanyola, batupatie nguvu chochote, batupe tuingie kwa amani, kuna shida ndo Tiger One.
Endelea tena kumshukuru Mungu sababu ametupa hii wakati ya kuongea na wazee hapa. Mimi ni komanda batayo wa mzee Landa Bango, na mimi naweza kuendelea kusema ya kwamba ndio, na mimi nimeacha masomo kwa ajili ya udongo wetu, na ni lazima hivi nimeacha masomo, ni lazima nitetee masomo na nitetee na mafunzi banani na banani pour nchi yetu tuigombole. Sasa nimeingia mkazi ya kisoda, haina vitu ya kusema hivi na hivi hivi na hivi, hapana. Kumbe kwa hivi tumepewa bahati ya kwenda Kamanyola, tujikaze, tuwe na ile moyo ya upendo kwa kila général. Kusikue général kwa kwenda na critiquer mwenzake, hey, hey, hapana, tuwe na upendo kwa ajili tutetee nchi yetu ya Goma na Bukavu na Kamanyola. Mwisho tunamalizia Rwanda. Asante.
Hapa ni komanda Peme wa mzee General Huruma Landa Bangongo Boy. Ninalo jambo la kumshukuru kiongozi wangu General kuona kwa gisi amejitolea kwa siku ya leo kutukusanya hapa na kutuacha uwazi kabisa, kutupa uhuru wa kwenda katika shamba la mapambano. Hilo ni jambo kabisa watoto walikuwa wakilisubiri kwa hamu zaidi, sababu hatuwezi tukapenda Mnyarwanda amiliki nafasi ya udongo wetu. Kuna wengi wameacha masomo kwa ajili ya nchi, wanawake wanabakwa, wanawake wanateswa, wanafunzi wanateswa, wanawake wanaporwa mali mbalimbali kadhaa na kadhaa, lakini tukajitolea kwa ajili ya kupambana kwa ajili ya nchi yetu hii ambayo iko hapa ni force ya mzee General Huruma Landa Bango. Hata leo kwa sasa hivi wakisema simameni twende, tuko tayari kwenda katika uwanja wa vita. Liwalo na liwe, heri punda ifwe, mzigo ufike. Asante.
Kwa majina anaitwa Runia Samsoni, nimejitolea kwa kupigania Kongo yangu, na mwingine atakayejitolea kupigania Kongo yake namkaribisha aje kabisa. Tuko poa, tushindane, sio wote twende Rwanda tutobole, tukimbize adui kwenye Kongo, Goma, Bukavu. Kwa sasa hivi mimi najitolea, naacha masomo. Ndugu yangu, heri na wewe jikaze kidogo. Asante sana.
Kwa majina naitwa Mamba Mutu, niko kwa Generale Landa Bango. Ila kama tulijitolea kamata silaha juu tutetee udongo wetu, ila ba generali watupatie nguvu tuingie mpaka Rwanda tupigane mpaka pamwisho. Ndio, nashukuru sana.
Jina naitwa General Huruma Sadiki Landa Bango, Komanda Force Mouvement ya Jardels bar EPRC. Mimi niko hapa mbele yako journaliste, nimesimama hapa kufatana juu ya nchi yangu ya Kongo. Leo nilikuwa na parade general, nilikuwa nikiongea na maofisa wangu wote pia na majeshi wangu wote kufatana na kupanga operasio. Tumeona hali ambayo yenye iko kwa leo. Sisi wazalendo tumepewa nguvu na presida wetu Antoine Felix Tshisekedi ili tutetee nchi, lakini tunabakia tu mumagari, tunabakia tu tuko nazunguruka zunguruka, hatujui tena tuko munini. Nikaona hapana, na nikatembelea viongozi wengine kufatana ili tutetee nchi, lakini tunabakia tu mumagari, tunabakia tu tuko nazunguruka zunguruka, hatujui tena tuko munini. Nikaona hapana, na nikatembelea viongozi wengine kufatana juu tuangalie namna ya kufanya operasio ili tukomboe nchi yetu, tutetee nchi yetu, tukomboe miji ambayo imesha kamatiwa na wandugu zetu au uhalifu M23. Na vraiment tumekubaliana nao na Mungu vraiment alishatuambia kama tusimame ili tugombanie nchi yetu. Kwa niaba ya General Landa Bango nimefanya vraiment kikao leo. Nimekubaliana na viongozi wote, nimewatoshea ordre ili tusimame twende tugombanie nchi yetu. Na nimetuma hii salamu yangu kwa Wakongomani wote. Wakongomani tunaomba watuunge mkono. Tunaomba Wakongomani watuunge mkono. Sababu kwanza hapa kwenye tungali hatuna viatu, hatuna chakula, hatuna hata mavazi. Ifo tuende mu maoperation zenye tutaenda hemo, tukuwe na mashantio. Kwa sababu hizi manguo mnaona tunavala hapa na wa ndugu zetu M23 wahalifu wako nazo. Lakini ile nayo iko natuma tutapata maperte ya mingi. Ile wakati tuko na manguo fulani tunaweza vala hata matriko fulani, tunaingia muvita tunagombana. Kwa hiyo nawasihi sana wa ndugu zangu wale ambao watanisikiliza, watufanyie nguvu, watuunge mkono, watusaidie. Tunaomba watusaidie, tuangalie namna ambao tunaweza gombana hemo. Soda hawezi enda gombana iko na njala, hapana. Kwa hiyo vraiment nawasihi sana ambao watasikia hii neno langu nimetoa hapa, vraiment watuunge mkono sana sana watu wetu ambao wako nchi jirani, pia watusaidie nao.